Wito wetu kwa taifa letu. Chama chetu cha ACT Wazalendo na mimi binafsi kama kiongozi wa chama tumetoa matamko na tumeendelea kufuatilia na kutafakari kwa undani hali inayoendelea nchini na hasa kuhusiana na matukio ya utekaji na mauaji kwa upande mmoja na hatua ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA cha kuitisha maandamano kesho Jumatatu tarehe 23 Septemba 2024 kwa upande mwingine. Kwa jinsi hali inavyoendelea, tunashuhudia kila upande kati ya CHADEMA na serikali na vyombo vya ulinzi na hasa polisi wakishikilia misimamo yao waliokwisha kuitoa. Baada ya kutafakari kwa kina, sisi ACT Wazalendo kupitia kamati ya uongozi ya taifa ya chama tunatoa wito ufuatao. Kwanza, kwamba kila mtu anatambua na kuona kuwa nchi yetu imeingia kwenye mvutano kutokana na matukio ya karibuni, mvutano ambao hauna afya kwa mustakabali na umoja wa taifa letu, amani yetu, haki na demokrasia yetu. Kwamba mvutano huu umepelekea kila upande unaohusika kukaza kamba na kutetea msimamo wake, hali ambayo haitoi nafasi ya vichwa kutulia na kutafuta suluhisho mwafaka na la kiongozi itakalotutoa hapa tulipo. Kwamba inawezekana pande zote mbili zina hoja za msingi katika hoja na misimamo yao, lakini tatizo kubwa ni kuwa hawajapata fursa ya kufanya mawasiliano yanayostahiki kwa maslahi mapana ya taifa. Pande zote zimeelezea hoja zao na zimefikia misimamo kwa njia ya hotuba katika majukwaa, njia ambayo kwa maoni yetu tunaona si njia mwafaka kwa mazingira ya jambo hili na hali tuliyofikia. Kwamba tunatoa wito kwa pande zote kutuliza vichwa na kutoa nafasi kwa hekima na busara za uongozi ili zitumike kupata ufumbuzi na suluhisho mwafaka. Kwamba katika hatua hizo tunaomba CHADEMA kuahirisha maandamano yao ya tarehe 23 Septemba, na pia tunaiomba serikali na polisi kuchukua hatua za kupunguza joto na kutuliza hali ili kujenga mazingira ya mazungumzo ya dhati yanayolenga kupata ufumbuzi sahihi na mambo yote yanayolalamikiwa na pande zote. Kwamba Tanzania inayo hazina ya watu wenye busara na hekima wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, viongozi wetu wa dini, viongozi wetu wastaafu ambao wakifanya kazi kwa pamoja wanaweza kututoa kwenye hali hii iliyopo sasa na tukatoka tukiwa imara zaidi kama taifa na hata kuwa mfano kwa wengine kama ilivyo historia yetu adimu. Mimi binafsi na mwenyekiti wa chama taifa ndugu Othman Masoud Othman tunafanya mazungumzo na pande zote mbili katika jitihada za kupata mwafaka wa hali tuliyonayo. Tunaomba Watanzania wote tuungane katika hili.